Hii ya mwisho kesho kuna mechi ya dabi kesho.
Yes. Namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu. Mimi hapa. Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao.
Maneno haya watu
Sio kwa penalty. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu.
Simba ikifungwa.
Simba jamani, Simba ikifungwa. Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90. Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu. Na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe aishi naye.
Harmonize na Posh Queen sasa hivi inasemekana wako pamoja.
Mnacheza shere wewe. Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka na kwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo simlisemaga wameachana, kampiga Poshi kidimbwi, sijui nini, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya. Kitu Sheikh Saidi. Ili jengo lote nimenunua mimi, jengo lote. Sheikh Saidi. Simama hapo Sheikh Saidi. Mdogo wangu, futa kiatu kwanza. Nashukaje hujafuta kiatu? Mdogo wangu huduma yako nimeipenda. Namlipa shilingi 3,500,000 kwa mwezi huyu. Na niwaambie mnaweza mkamchukulia poa. Huyu afisa masoko anajua kazi yake. Ulisomea VETA eh? Alisomea, anajua kazi yake. Alafu mguu haukupakwa mafuta. Kwa nini? Kwa nini mguu haukupakwa mafuta huu? Hakikisha unatafutia mafuta na paka. Afisa masoko. Unamjua huyu? Watu wa maana kabisa. Ndugu zanguni, nimeshafika Iringa. Mapokezi ya Iringa unayajua? Kijana huyu hapa kasomea kabisa. Hii hoteli inaitwaje?
Karibu sana. Mount Royal Villa Hotel.
Mount Toa sauti.
Royal Villa Hotel. Mount Royal Villa Hotel.
Kasomea huyu hotel management, chuo kinachotambulika. GM.
Karibu sana.
Mtu wa maana kabisa. Vipi hali yako?
Asante. Karibu.
Nimefurahi kuwa hosted na nyinyi leo.
Asante sana. Karibu Iringa.
Kila Mtanzania anataka kujua chumba changu kinaonekana vipi.
Karibu chumba.
Nipe raha.
Karibu.
GM, nipe raha.
Karibu sana.
Unanihakikishia raha?
Kabisa.
Nitaenjoy.
Mwisho.
Baridi haitakuwa kikwazo kwangu.
Haitakuwa kikwazo.
Jamani, GM kanambia anapata raha. Ndio nakwenda sasa. Watu wengi mmekuwa mnauliza DC umefikia wapi? Chumba kikoje? Maana yake maswali yamekuwa mengi. Watu wanasema chumba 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 chumba. Sasa mtakiona. Msifikiri mimi nalala kama kuna watu GM tena nikwambie kuna watu wanafika Iringa wanalala sehemu hawapigi picha.
Kabisa.
Sasa mimi nawaonyesha ninapolala napiga picha. Kwanza picha linaanza. Hiki ndio chumba changu.
Ndio chumba chako.
Cha kwanza ukifika kwenye chumba changu, muone sehemu ya kupumzikia hii. Hii hapa naweza nikakaa na GM tukacheza karata mpaka saa 6 usiku. Au jirani mwenye chumba hicho labda chumba hicho wanakuja tunacheza yani mpaka saa 8 usiku. Sasa GM anafungua mlango mdogo wangu. GM sasa anafungua mlango. Je, nalala wapi? Yes. Yule kijana ambaye uwanjani kwa bahati mbaya nilimpiga kofi hapa nyuma kichwani. Inua kichwa kione, ngoja geuka. Nilimpiga kofi uwanjani kichwani, nimemkuta kaja ofisini hapa. Kwanza unaendeleaje mdogo wangu?
Naendelea vibaya, naumwa sana.
Unaumwa sana eh? Sawa, unaumwa sana. Niliambiwa ulikuwa Muhimbili, ulikuwa katika matibabu. Matibabu yanaendaje? Bado unatumia dawa au?
Bado natumia dawa.
Bado unatumia dawa. Yes, huyu bwana ndo nilimpiga kofi uwanjani pale, lakini naye umezidi. Ukiambiwa, ukimwona rais anapanda kwenye stage, mfalme wa muziki anapanda kwenye stage, wewe unashangaa shangaa nini? Kilicho ulikuwa unashangaa ushangilii.
Kwani nilikuwa nashangaa?
Wewe ulipaswa rais amepanda shangilia. Wewe umekaa tu hivi kama juha, ueleweki ueleweki hivi. Ndio maana nimekupiga kofi uchangamke, usio unakaa vile. Ukiona huwezi kushangilia kaa nyuma.
Pale rais akiwa na perform natakiwa mtu mwingine usiwe na fujo. Muziki uliokuwa pale ni muziki mzuri.
Unaanza tena nitakupiga tena kofi.
Lazima uvute hisia.
Lazima ushangilie.
Hapa leo tunashikana. Hapa leo tunashikana, unakula mitama hiyo.
Leo ulimheshimu rais.
Pale nilimheshimu rais.
Bwana huyu ndio nilimpiga kofi pale uwanjani na leo amekuja hapa kuokota. Mdogo wangu nakupa hela ufanye maisha, nakupa milioni 2 ufanye maisha, sawa? Call me DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Hala kitu Sheikh Saidi. Ili jengo lote nimenunua mimi, jengo lote. Sheikh Saidi. Simama hapo Sheikh Saidi. Mdogo wangu, futa kiatu kwanza. Nashukaje hujafuta kiatu? Mdogo wangu huduma yako nimeipenda. Namlipa shilingi 3,500,000 kwa mwezi huyu. Na niwaambie mnaweza mkamchukulia poa. Huyu afisa masoko anajua kazi yake. Ulisomea VETA eh? Alisomea, anajua kazi yake. Alafu mguu haukupakwa mafuta. Kwa nini?
Kwa nini mguu kupakwa mafuta huu? Hakikisha unatafutia mafuta na paka. Afisa masoko. Unamjua huyu? Hey. Watu wa maana kabisa. Ndugu zanguni, nimeshafika Iringa. Mapokezi ya Iringa unayajua? Kijana huyu hapa kasomea kabisa. Hii hoteli inaitwaje?
Karibu sana. Mount Royal Villa Hotel.
Mount Toa sauti.
Royal Villa Hotel. Mount Royal Villa Hotel.
Kasomea huyu hotel management, chuo kinachotambulika. GM.
Karibu sana.
Mtu wa maana kabisa. Vipi hali yako?
Asante. Karibu.
Nimefurahi kuwa hosted na nyinyi leo.
Asante sana. Karibu Iringa.
Kila Mtanzania anataka kujua chumba changu kinaonekana vipi.
Karibu chumba.
Nipe raha.
Karibu.
GM, nipe raha.
Karibu sana.
Unanihakikishia raha?
Kabisa.
Nitaenjoy.
Mwisho.
Baridi haitakuwa kikwazo kwangu.
Haitakuwa kikwazo.
Jamani, GM kanambia anapata raha. Ndio nakwenda sasa. Watu wengi mmekuwa mnauliza DC umefikia wapi? Chumba kikoje? Maana yake maswali yamekuwa mengi. Watu wanasema chumba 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 chumba. Sasa mtakiona. Msifikiri mimi nalala kama kuna watu GM, tena nikwambie kuna watu wanafika Iringa wanalala sehemu hawapigi picha.
Kabisa.
Sasa mimi nawaonyesha ninapolala napiga picha. Kwanza picha linaanza. Hiki ndio chumba changu.
Ndio chumba chako.
Cha kwanza ukifika kwenye chumba changu, muone sehemu ya kupumzikia hii. Hii hapa naweza nikakaa na GM tukacheza karata mpaka saa 6 usiku. Au jirani mwenye chumba hicho, labda chumba hicho wanakuja tunacheza, yani mpaka saa 8 usiku. Sasa GM anafungua mlango, mdogo wangu. GM sasa anafungua mlango. Je, nalala wapi?